Yaani dada yangu umekonda, unajua umeisha, yaani umefubaa utakati kama ulivyokuwa mwanzo. Kwani shida nini?
Hapana mdogo wangu, kuhusu kukonda nafanya tu diet, alafu kufubaa, si unajua ile mafuta yameisha. Huku nimetafuta kote nimekosa.
Hapana, unanidanganya wewe dada, ni muongo, unanidanganya, unanidanganya kabisa. Yaani ufanye diet kwa kipi mpaka ufanye diet? Yaani bora hata ule mwili uliokuwa nao mwanzo, yaani sasa hivi hivyo ulivyo. Kwanza hata ukirudi nyumbani mama atakushangaa.
Nataka kuwa kama wewe mdogo wangu.
Hapana. Au huyo shemeji unayesema unakaa naye anakunyanyasa?
Hapana, shemeji yako hawezi kuninyanyasa.
Wewe labda dada, kuna mambo ambayo unapitia unanificha, hutaki kuniambia mimi mdogo wako. Unajua mimi naumia sana nikikuona hivi. Eh? Dada, huonekani. Sasa mimi nasema hivi, nataka urudi nyumbani. Nikupe siku ngapi urudi nyumbani?
Kuhusu kurudi nyumbani, nitarudi. Ila ngoja kwanza nijifikirie kidogo, nitakupa majibu mdogo wangu.
Lini? Yaani mpaka ujifikirie. Yaani dada, mimi nakuomba tu urudi nyumbani. Rudi nyumbani dadangu. Yaani sijui hata nikwambie. Rudi nyumbani, huku hakukufaa, yaani hakukupendi kabisa. Yaani kuanzia ngozi ulivyo, umekonda, sijui shemeji anakufanya nini mpaka unaisha kiasi hiki. Na mama ajui kama wewe unakaa na mwanaume. Ni mimi tu ndo ninayejua na sijasema. Nimekufichia siri.